Mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na semaji la Walimalizeti Hussein Masanza. Hussein, mambo vipi?
Safi, seniaje?
Uko vizuri?
Naona mmeshindwa kuvumilia mpaka kesho.
Tumeshindwa kaka. Hali ya hewa ya Singida unaionaje?
Niwaulize nyinyi wageni, sisi wenyeji, sisi ni hali ambayo tumeizoea, tuko very comfortable. Si joto si baridi. Ni hali ya hewa nzuri ambayo inaruhusu mechi kuchezeka. Lakini hata ingetokea kukanyesha mvua kubwa, Singida hatuwezi kuahirisha mechi kwa sababu ya mvua. Kwa kila kitu kiko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunachosubiri ni mechi ifike kesho saa 10 jioni tena tukautwange pale Airtel Stadium.
Sawa, pamoja na hayo tuambie hali ya kikosi ikoje na maandalizi kiujumla kuelekea katika mchezo wenu wa kesho dhidi ya matajiri wa Chamazi.
Yeah, hii ni mechi kubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wamefanya maandalizi yamekamilika kwa 100%, lakini tunaenda kumkosa Marouf Tchakei ambaye anaendelea kuuguza majeraha. Hali kadhalika Khalid Habib Gego naye pia alipata majeraha kwenye mechi mbili zilizopita huko, bado anaendelea na kuuguza majeraha. Lakini ukiachana na hao wengine wote wako fiti na wako tayari kwenda kututafutia matokeo ya ushindi. Mimi nilichokipenda leo nimefuatilia kauli ya kocha Ibenge.
Ibenge.
Ibenge amesema hii mechi anavyoitazama yeye
Ndio.
ni mechi ambayo inachezwa ligi kuu, lakini ina hadhi ya Afrika. Kwa sababu zinakutana timu ambazo msimu uliopita zilipata tiketi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho.
Afrika. La shirikisho, sahihi.
Sasa ni anajua mziki wa Singida Black Stars na anajua kilichotokea katika uwanja wa Azam Complex kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo nimependa heshima yake kwa Singida Black Stars, nimependa heshima yake kwa mchezo huu na amethibitisha kile ambacho nimekuwa nikisema tangu day one. Mechi ya Azam na Singida ni mechi yenye hadhi kubwa, ni mechi ambayo kila timu haijiamini kwenda kwenye mechi hiyo. Kila mmoja anaweza kupata matokeo, lakini sisi tuko nyumbani, tunaamini tunaenda kutumia vizuri advantage ya nyumbani.
Mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye hajawahi kupata alama tatu kunako hapa mkoani Singida. Pengine hiyo ni kama advantage kwa upande wenu?
Yeah, Azam hawajawahi kupata ushindi katika ardhi ya Singida. Huko nyuma tumecheza nao mara kwa mara, hata sare, sio alama tatu tu, hata sare hawajawahi kupata.
Sare.
Lakini hii ni mechi nyingine na mambo mengi yamebadilika. Hata kocha Ibenge ni mara ya kwanza anakuja Singida kucheza na Singida Black Stars. Kwa sisi hatuwezi kuishi na historia. Tunaangalia mchezo unaokuja mbele yetu na tunaamini wao wenyewe wanataka kuvunja huo mwiko huo kwamba kwa nini tukienda Singida hatupati matokeo. Inaenda kufanya mechi kuwa ngumu zaidi, lakini na sisi pia tunataka tuendeleze hicho hicho kwamba Azam watambe wanapotamba kwingine, wasije kutamba katika ardhi ya Singida.
Ya Singida.
So hicho ndio kinachofanya mchezo kuendelea kuwa na mvuto mkubwa na tunaamini inshallah sisi tunaenda kupata matokeo.
Endapo kesho mtapata ushindi wa alama tatu, semaji, mnakuwa na tofauti ya alama moja dhidi ya huyo mpinzani ambaye mnakwenda kucheza naye kesho. Pengine ukitazama tu hiyo haikupi hofu kwenye mchezo huo wa kesho?
No, hofu hapana, kwa sababu kama nilivyosema Azam si wageni na tumeshacheza nao mzunguko wa kwanza, tunawafahamu vizuri, lakini tunajua umuhimu wa kushinda mchezo huu. Tunafahamu umuhimu wa kukusanya alama tatu. Tunacho focus nacho kwenye mchezo wa kesho si jina la Azam, ni alama tatu ambazo tunaenda kuzipambania. Na kimsingi Azam hajapoteza hata mechi moja mpaka sasa. Ligi tangu imeanza hajafungwa hata mechi moja, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kucheza na mpinzani ambaye ana confidence ya kutokupoteza mchezo wote. Lakini huu ni mchezo mwingine na sisi tunataka twende tukavunje hiyo rekodi ya kutokupoteza kwenye mzunguko wote ambao tumeanza mpaka sasa. Lakini yote kwa yote niwaambie mashabiki, utakuwa ni mchezo mzuri, kila timu imejiandaa vizuri, kila timu ina shauku ya kukusanya alama tatu na inshallah wajitokeze kwa wingi waende kushuhudia burudani.
Nimeshuhudia mechi mbili kubwa pale katika dimba la Airtel Stadium. Walikuja pale Simba wakashuka Yanga Afrika na mara hii wanakwenda kushuka Azam. Mechi hizo mbili hamkufanikiwa kuchukua alama. Pengine kwenye mchezo huo wa kesho yatajirudia ama kuna namna mmejiandaa kikamilifu zaidi kuhakikisha kwamba huyu mwingine huyu ataacha alama?
Sasa hayo yameshapita, tusikumbushane machungu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ni kweli tulipoteza kwenye mechi mbili muhimu kweli kweli. Tulicheza dhidi ya Yanga tukapoteza, tukacheza dhidi ya Simba pia tukapoteza. Lakini yapo ambayo tumejifunza namna ya kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Tunaenda kusahihisha makosa kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Itakuwa ni ajabu sana tukipoteza dhidi ya timu kubwa zote, kwa sababu sasa hivi wao wanaozungumza tuko nao tunaingia nao kwenye top 4 huko baadaye. Kwa Kwa hiyo itakuwa ni ajabu kupoteza kwenye mechi zote, na hii inaenda kuongeza hamasa hata kwa wachezaji, hawawezi kukubali kudhalilika kwa mara nyingine tena katika uwanja wa nyumbani. Alafu shida hizi Simba na Yanga zikija Singida zinakamia sana.
Zinakamia.
Ndio.
Simba na Yanga zinawakamia Singida.
Zinatukamia sana zikija Singida kwa sababu wanafahamu mechi mechi. Lakini hii wale tumewaweka kiporo. Waliweza kutufunga nyumbani na sisi tunaweza tukaenda kuwafunga kule kwao. Sasa hivi tunataka tuende tukamalizane na Azam FC, tuendeleze ubabe ambao tumekuwa nao miaka yote tunapocheza nao Singida tunapata ushindi.
Napitia page yako hapa naona uliposti ukasema msimu huu Singida inaweza kuwa ndio timu yenye nidhamu kuliko timu zote. Yani sio rahisi ukiona Singida napewa adhabu. Semaji hapa ulilenga nini?
Lakini si ni kweli? Tunajitahidi sana kwenye kusimamia. Sisi tunawajibishana wenyewe ndani. Yaani huwezi kukuta mchezaji wa Singida akamisbehave asichukuliwe hatua. Japo mara nyingi watu wanasemaga tunadili sana na wachezaji, tunawakandamiza, lakini sio kuwakandamiza. Sisi tunasimamia sana ile miongozo ambayo tumepeana, kanuni ambazo tumepeana ndani ya timu, mikataba iliyopo, na ndio maana mchezaji huwezi kumkuta mchezaji wa Singida Black Stars ana misbehave. Iwe ni uwanjani, iwe ni mazingira ya kambini au mazingira mengine yoyote. Ikitokea tukafahamu hilo kabla hata tujaenda kwenye mechi ambapo watu wengi wanawaona wachezaji, huku huku ndani tunamalizana mapema. Hiyo imetusaidia sana kuboresha nidhamu ndani ya timu, lakini tuna wachezaji ambao wako matured sana sana. Huwezi kumkuta mchezaji anahemkwa kiasi cha kwenda kufanya vitu ambavyo si sawa. Lakini tunaipongeza pia kamati yetu ya nidhamu. Watu wakitaka wachezaji wao au timu iwe na nidhamu, waimarishe kamati ya nidhamu ya klabu. Kwa sababu ile ni kamati ambayo haicheki na wowote.
Haicheki na wowote.
Ukiweza kuiwezesha kamati yako ya nidhamu ikafanya kazi yake ikawa na meno makali, huwezi kukuta wachezaji au watumishi wa klabu wanafanya mambo ambayo yanaenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo sisi tunaipongeza sana kamati yetu ya nidhamu, imekuwa iko very strict, haimuonei mtu, lakini inachukua hatua haraka pale ambapo inaonekana kuna utovu wa nidhamu. Na ndio maana huku nje tunasifika kwamba Singida huwezi kuikuta ina makosa makosa ya nidhamu, inafungiwa fungiwa, sijui huwezi kukuta vitu kama hivyo.
Haiwezekani.
Yaani huwezi kukuta mara, yani itokee sana yani.
Ulimposti Imoro ukasema kwamba miongoni mwa mafullback ambao wana assist za kutosha ni Imoro, na akitokea mwingine basi ana vinasaba na Singida Black Stars. Mafullback waliotoka Singida wako wengi, msemaji ungetuweka bayana.
Ameusha huyu. Fullback mwingine alitoka Singida ni nani? Haraka haraka. Yupo Imoro, yupo bado. Lakini yupo Gadiel Michael ambaye sasa hivi yupo Dodoma.
Ndio.
Yupo Nixon Clement Kibabage ambaye sasa hivi yupo Simba.
Kibabage.
Ya, kwa nilisema kwa sababu Imoro ukiangalia statistics zake sasa hivi mpaka sasa hivi ana assist 4 na ana goli 4 kwenye ligi kuu peke yake. Ndio mchezaji na ndo anaongoza ligi nzima kwa mzunguko huu wa kwanza. Imoro ndo anaongoza kwa mabeki ambao wana assist nyingi. Ikitokea kuna beki mwingine akajitutumua
Akajitutumua kama upande wa pili,
akamsogelea sogelea Imoro, basi huyo beki lazima atakuwa na vinasaba vya Singida Black Stars.
Kwa pengine semaji ile kujitutumua ni kwa sababu tu vile vinasaba, yani Singida ni utaratibu wenu.
Akujitutumua si msamiati mpya mjini. Inamaanisha mtu anayefanya jitihada. Ikitokea kuna beki mwingine wa timu nyingine yoyote akafanya jitihada, basi atakuwa ni beki ambaye amefanya vizuri kama Imoro, lakini lazima huyo beki ukimfuatilia ana vinasaba vya Singida Black Stars.
Na Imoro tumuite Sawa.
Kidogo.
Nimeenda kwenye mazoezi ya Azam na nimeona kuna baadhi ya key players wao, wengine wakiwa na majeraha, lakini wengine hawaonekani mazoezini kama mchezaji muhimu kwenye kikosi Himid Mao, Jephte Kitambala Bora, lakini pia baadhi ya wachezaji wengi, idadi kubwa ya wachezaji wale key players wa Azam ni majeruhi kama Yahya Zaidi na wengine wengi. Semaji, ukiangalia hii picha ya nje, kwenu nyinyi ni kama imewarahisishia kuelekea katika maandalizi yenu ya huo mchezo wa kesho?
Hapana, kwanza itazidi kufanya mechi iwe ngumu kwa sababu ambaye anakuwa mbadala wa hao uliowataja kama hawatapata nafasi ya kucheza atataka kudhihirisha kwamba yeye anaweza kucheza na akaaminiwa kwenye mechi zinazofuata. Kwa hiyo lakini sisi kama timu hatuangalii nani yupo nani hayupo. Sisi tumeshaifunga Azam ikiwa bora imekamilika, haina dharura yoyote. Tumeshaifunga pale CCM Liti. Kwa sisi hatuangalii nani yupo nani hayupo, tunaangalia tunacheza dhidi ya mpinzani gani. Tukianza kuhesabiana sisi Marouf Tchakei hayupo.
Hayupo.
Khalid Habib Gego hayupo. Idris Diomande hayupo.
Hayupo.
Horso Mwako bado hawa wanachechemea chechemea hawapo.
Kwa hata sisi wapo nyota wetu wengi ambao ni muhimu kweli kweli ndani ya kikosi wanasumbuliwa na changamoto za majeraha. So ni mechi ambayo hata akosekane nani, bado Azam wanajua wanacheza na Singida na Singida tunajua tunacheza na Azam, inaenda kufanya kuwa mechi ngumu lakini nzuri kwa wale ambao wanafika kushuhudia.
Zungumza na mashabiki wa Singida Black Stars.
Ya, mashabiki tayari wanafahamu cha kufanya. Tumeshatangaza viingilio ni shilingi 2000 kwa mzunguko na shilingi 5000 VIP. Tunakutana Airtel Stadium saa 10 jioni. Hii ni mechi yao. Tumeweka viingilio rafiki ili kila shabiki ambaye yuko Singida na viunga vyake viungo tena aweze kufika. Tunafahamu ni mechi kubwa, ni mechi kubwa sana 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 kwa mashabiki wetu. Twende tukawasapoti vijana wetu, twende tukaiunge mkono timu yetu, na tunaamini wakija kwa wingi wakawasapoti wachezaji wetu, inshallah tunaweza tukaondoka na ushindi na tukafurahi.
Shukrani sana.
Asante sana.